Safari hii tunapotaka kwenda, tunajua tuna taasisi ambazo zinapaswa kukusanya mapato ya maduhuli. Mtakuta taasisi imepangiwa, well, uzuri kwamba hiyo bajeti taasisi zikija zinazokusanya maduhuli wanapewa wao wenyewe fursa ya kujitathmini, safari hii mtakusanya kiasi gani. Utakuta mtu pengine anatakiwa kukusanya 100, atakusanya 20 tu, alafu maisha yameendelea kama kawaida. Atakusanya 20 na maisha yameendelea kama kawaida. Ukiuliza utaambiwa, yani hatupati ile concrete reason why imekuwa hiyo. Lakini wakaguzi wa ndani mpo kwenye suala la mapato bado hamjaweza kuexplore much. Tunataka tukupeni uhuru hata zile taasisi zenu ambazo zinakusanya mapato muwe mnakagua kwa upande wa ukusanyaji wa mapato. Mkiwa mnatoa hiyo taarifa, tutampa taarifa CAG. Na CAG, mimi napenda spirit yako. Unapokuwepo pale, yani tunakusahau kabisa kama wewe ndio. Hivi sasa hivi tunazungumza kawaida. Lakini ukishakuwepo ile sehemu, you are a different person. Hii inapenda. Sasa sisi tunaomba kabisa tuhakikishe kwamba hata kwenye eneo la ukusanyaji wa mapato hilo liingize katika taarifa zako. Tutajua how serious we are. Tunakagua mambo ya fedha kwa maana ya matumizi, lakini kwenye swala la mapato bado sisi bajeti yetu, imagine tunapigana huko tunafika asilimia 60, asilimia 70. Why? Zanzibar sisi kwa udogo wetu tuna potential ya kukusanya asilimia 150, lakini tunafika asilimia 60, 70. Na hii inachangiwa mostly kwa taasisi zetu ambazo aidha zinakusanya mapato, zinakusanya maduhuli, kwamba hazijasimamiwa vizuri zaidi. Sasa wakati tunaandaa mifumo, lakini tunaomba CAG kwenye eneo hilo pia ulizingatie ili kila mmoja wetu awajibike.